Habari ndugu mtazamaji, naomba tusome na wewe kitabu cha Mathayo 13 sura ya 18 mpaka 23. Alafu wewe utajijaji upo kwenye sehemu gani? Mstari wa 18, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Sasa mstari wa 20, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Mstari wa 22, naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Mstari wa 23, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu mangapi? 30. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko wapi?